Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limesema mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Nungu Nasoro mwenye umri wa miaka 25, mfanyabiashara na mkazi wa kata ya Lukobe wilaya na mkoa wa Morogoro amekutwa akiwa amejiua kwa kujinyonga kwa kutumia kamba ya katani kwenye mti wa mwembe uliopo kwenye makazi yake, huku polisi wakisema chanzo cha kujiondoa uhai wake ni msongo wa mawazo unaotokana na ugumu wa maisha, yani stress ambazo zimesababishwa na ugumu wa maisha ndizo zimepelekea kijana huyo kujiua. Taarifa iliyotolewa leo Machi 2, 2025 na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro imesema na nukuu, tukio hili limebainika mapema jana Machi 1, 2025 katika mtaa na kata ya Lukobe manispaa ya Morogoro. Uchunguzi wa awali umebaini ya kwamba chanzo cha kujiondoa uhai ni msongo wa mawazo unaotokana na ugumu wa maisha. Maiti imekabidhiwa kwa ndugu wa marehemu baada ya kukamilisha uchunguzi wa maiti hiyo. Katika hatua nyingine, tukio nyingine ambalo limetokea Morogoro ni tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia Machi 2, 2025 katika stendi kuu ya mabasi maarufu kwa jina la Msamvu, yani usiku wa kuamkia leo, mtu aliyefahamika kwa jina la Magno Simon Timos Mkinga mwenye umri wa miaka 22, mwanachuo wa chuo kikuu cha Jordan mwaka wa kwanza, mkazi wa Kipera mkoani Morogoro, alizidiwa ghafla na kujilaza chini mbele ya dada yake aitwaye Anna Oswald Mbonde mwenye umri wa miaka 42, mkazi wa Kibaha, wakati wanasubiri usafiri wa basi la kampuni ya Superfeo kwenda wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma kwa ajili ya matibabu. Juhudi za kumfikisha hospitali zilifanywa na gari ya polisi iliyokuwa doria, lakini alipofikishwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro ilibainika kwamba tayari alikwisha fariki. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba marehemu alikuwa akisumbuliwa na maradhi na ndugu zake walikuwa katika mpango wa kutafuta matibabu zaidi ili kuimarisha afya yake. Kwa sasa maiti imehifadhiwa chumba cha maiti hospitalini hapo kusubiri taratibu za mazishi. Jeshi la polisi limetoa ushauri kwa wananchi wanaosafiri na wagonjwa kwa usafiri wa umma kupata ushauri wa wataalamu wa afya kabla ya kuanza safari ili washauriwe namna bora ya kusafiri na wagonjwa hao. Mimi ni Bakari Chijumba.